لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Baada ya Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam pamoja na mtoto wake Nabiyullah Ismail alayhi wassalam kulikamilisha jengo la Al-Ka'batul Mukarrama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, waadhin fi nnasi bilhajj, watangazie watu waje wahiji kwenye Al-Ka'batul Mukarrama. Yatuka rijalan, watakujilia watu kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin, na juu ya kila kipando ambacho ni kitwevu kabisa. Yatina min kulli fajjin amiq, watakuja kutoka kila njia ambayo ni ya mbali kabisa. Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam akamjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwambia, vipi sauti yangu itawafikia watu? Vipi tangazo hili litawafikia watu na hali ya kuwa niko katika eneo ambalo hakuna watu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, wewe watangazie watu na sisi tutafikisha tangazo kama hilo. Na taban Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam akapanda kwenye jabali la Safa au akapanda kwenye jabal la Abi Qubais au kwenye makamu Ibrahim au kwenye hijru Ismail, na huku akisema maneno haya: ya ayuhan nas, enyi watu, inna rabbakum, hakika ya Mola wenu, qad ittakhadha baita, ameiandaa nyumba, fahujjuhu, njooni muihiji nyumba kama hii. Na taban tangazo kama hili likawa lenye kuenea katika dunia mzima, majabali yakainama, sauti ikapita ikafika mpaka kwenye majumba, mpaka kwenye mawe, mpaka kwenye miti, mpaka ndani ya vizazi. Tangazo la Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam likawa ni lenye kufika, na huku vizazi vikiitikia labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Na tuambiwa ya kwamba kila yule ambaye aliitikia mara moja basi atahiji mara moja, na yule ambaye aliitikia mara mbili kwa kusema labbaik Allahumma labbaik atahiji mara mbili, na yule ambaye aliitikia zaidi ya mara mbili basi atahiji zaidi ya mara mbili. Na kwa sababu ya tangazo kama hili, tutaona namna ya umma ulivyojaa, namna ya Waislamu walivyotoka kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuikusudia nyumba takatifu kama hii. Na tufahamu ya kwamba sehemu hii ndio ile sehemu ambayo ilikuwa haina watu, ilikuwa hakuna majumba, ilikuwa hakuna makulima, ilikuwa ni sehemu ambayo imekauka. Na haya aliyasema Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam katika dua yake pale alipomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana, ewe Mola wetu, inni, hakika yangu mimi, askantu min dhurriyati, nimewaeka miongoni mwa familia yangu, biwadin, katika jangwa, ghairi dhi zar'in, jangwa ambalo hakuna makulima, inda baitika almuharram, mbele ya nyumba yako takatifu. Na hapa ndipo tutafahamu ya kwamba kumbe Baitullahi alharam ilikuwa ishajengwa zamani kabla ya kuja Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na haya tumeyafahamu pale mwenyewe aliposema ya kwamba nimewaeka familia yangu katika sehemu ambayo imeambatana na Baitullahi alharam.
Na maneno haya aliyazungumza Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam pale alipomwacha mke wake na mtoto wake Ismail alayhi salatu wassalam katika eneo la Al-Ka'batul Mukarrama. Bibi Hajar akamuuliza Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, aina tadhhab, waenda wapi na watu wacha hapa, sehemu ambayo haina chakula, sehemu ambayo haina kinywaji, sehemu ambayo haina watu, haina majumba wala haina makulima. Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam akanyamaza kimya. Bibi Hajar akamuuliza tena kwa mara ya pili, ila aina tadhhab, waenda wapi ya Ibrahim? Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam akanyamaza kimya. Kwa mara ya tatu Bibi Hajar akamwambia Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allahu amaraka bihadha, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyekuamrisha utuache mahali kama hapa? Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam akamwambia naam. Bibi Hajar akamwambia Nabiyullah Ibrahim, idhan la yudayyi'una Allah, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyekuamrisha wewe utuache hapa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatotuacha. Na taban baada ya muda mchache Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril alayhi salam, akaja kwa Bibi Hajar akampa bishara njema, na huku akimwambia la takhafi dhi'a, usiogope upweke, inna fi hadha almakan, hakika mahali hapa, yabni alghulamu abuhu, atajenga baba wa mtoto huyu ambaye ni Ismail, baitan, atajenga nyumba, yu'badullah, nyumba ambayo atakuwa akiabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala wajhi al-ardhi, juu ya ardhi hii.
Na taban ni kama tunavyoona watu walivyojaa,
wengine wakiwa wamesimama, wengine wakiwa katika rukuu, wengine wakiwa katika sijda, wengine wakiwa katika tawaf, na wengine wakiwa wamekaa, na huku wanaitizama Al-Ka'batul Mukarrama, wanatizama utukufu wa Baitillahi al-Haram. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni katika wale ambao tuliitikia mwito wa Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, na tukasema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك